Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12. Shetani anajua kwamba muda wake ni mchache. Muda wake ni mchache. Kwa hiyo anafanya kazi kwa spidi ambayo hujawahi kuiona. Hujawahi kuiona. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajua mwisho umekaribia. Mwisho umekaribia. Lakini inatia huzuni sana kama watoto wa Mungu hatujui kwamba mwisho umekaribia, lakini shetani anajua kwamba mwisho umekaribia. Ndiyo maana anafanya kazi kwa spidi kuhakikisha ameondoka na vijana, kuhakikisha ameondoka na wakina mama, kuhakikisha ameondoka na watumishi wa Mungu. Anafanya kazi kwa spidi, kwa spidi, kwa sababu anajua muda wake umebaki mchache. Kama asingekuwa anajua wakati, asingekuwa anajua nini cha kufanya shetani. Lakini kwa sababu amejua wakati alionao ni almost umekwisha, kwa hiyo anaongeza spidi. Labda nikutolee mfano unaoweza ukauelewa zaidi. Mechi ya jana ya Simba na Yanga. Simba walianza vizuri kabisa, dakika za mwanzo walikaba vizuri kabisa, vizuri. Lakini zilipokuwa zinakwenda nyakati za mwisho, wakati wa mwisho, hawakujua kwamba mwisho wa mambo yote unakaribia, umekaribia. Wao wakawa wanachekelea draw tu kwamba tumefanikiwa draw, tumefanikiwa. Kwa hiyo wameridhika, tumefanikiwa draw, tumefanikiwa. Lakini mwisho ulikuwa unakaribia bila wao kujua. Kwa hiyo wakawa wamechoka, wakawa hawana concentration tena, wakawa wamerelax kuridhika na draw hivyo. Lakini Yanga walifahamu kwamba, mimi sio mshabiki wa timu yoyote, mimi niko kwenye neno la Mungu. Yanga walifahamu kwamba mwisho umekaribia. Kwa hiyo akaongezwa Mwamunyeto kufanya nini? Kuziba, kwa sababu mwisho tunataka tuwe makini, lisiingie goli, ni nyakati za mwisho. Alafu akaongezwa washambuliaji wakina nani? Wakina nani? Wakaongezwa kule mbele, wakina Chama na yule mwingine wenye maguvu, wakaforce. Mwisho ukawa mzuri kwa Yanga, lakini haukuwa mzuri kwa Simba. Kwa nini? Kwa sababu mmoja hakuzingatia mwisho, kwa hiyo awe makini, hakuzingatia. Lakini mwingine alizingatia mwisho, akasema sasa siwezi kutoa draw, niongeze pressure kule mbele, lakini niongeze ulinzi huku nyuma. Watoto wangu, huu mfano sina lengo la kuchekesha, lakini jinsi tulivyo sasa, ni lazima tupeleke pressure ya kukabiliana na shetani. Wakati huo huo tulinde ndoa zetu, wakati huo huo tulinde utumishi wetu, wakati huo huo tulinde maisha yetu ya kiroho. Huku tunapeleka pressure, huku tunalinda, kwa sababu ni wakati wa mwisho. Likishaingia goli huna wakati wa kurudisha tena, huna wakati. Na shetani anataka kuondoka na watu. Kwa sababu gani? Ni wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho ni hatari. Petro anasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, umekaribia. Sasa ukiangalia, bado nikuwekee mkazo hapa. Biblia inazungumzia habari ya mwisho, habari hii ya mwisho kwa maneno tofauti tofauti kwenye vifungu mbalimbali vya Biblia. Tukianza na ile Warumi na kujengea msingi tu hapa. Warumi sura ile ya 13.